Viwakilishi vya nafsi ni vipi? Viwakilishi vya nafsi ni pale unapoambiwa mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wale. Hiyo ndio vinaitwa viwakilishi vya nafsi, nouns. Sawa eh? Sasa nouns ndio kitu ambacho utakuwa ukijue kuwa mimi nimesema Kiswahili. Kwa Kiingereza mimi ni nini? Utasema me au I, si ndo maana yake? Sasa kwa Kituruki mimi au I tunatumia neno ben. Ukiona neno ben maana yake mi, ben, mimi. Tumeelewana eh? Na wewe kwa Kituruki utaona neno sen. Sen maana yake wewe. Kwa hiyo nikitaka kusema wewe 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 wewe, kwa Kituruki tutasema san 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 san. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo na ukitaka kusema mimi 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 mimi, kwa Kituruki utasema ben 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 ben. Tumeelewana hapo eh? Na o kwa Kituruki o maana yake yeye au yule. Kwa hiyo ukitaka kusema hi yuko wapi yule mtu, unasema yule, utasema o. Kituruki unasema o. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni yeye au yule au yule, hapo maana yake anazungumza. Kwa hiyo sasa umeanza kupata picha ya kujua kumbe nikitaka kujizungumzia mimi ni kuna kitu kinaitwa ben. Nikitaka kumzungumzia yeye sen kwa Kituruki hicho. Nikitaka kuzungumzia yule au yeye ndio tunazungumzia kuhusu o. Kitu ambacho nataka ukifahamu, Waturuki hawana definition ya gender. Gender tunazungumzia sex. Sawa eh? Yaani huyu mwanamke, huyu mwanamke Waturuki, huyu mwanaume, huyu mwanaume Waturuki hicho kitu hawana. Kwa hiyo kutofautisha mwanamke na mwanaume kwa Waturuki hicho kitu hawana kwenye upande wa viwakilishi. Kwa hiyo kiwakilishi cha nafsi au kitu, maana yake ukitaka kuwakilisha object yoyote ndio noun hutumika. Tumeelewana eh? Hiyo ndiyo maana yake. Sasa kwa Kiingereza ili neno ben ndio tunazungumza kuhusu I, na hili neno sen ndio tunazungumza kuhusu you, na hii neno o ndio tunazungumza kuhusu he, o she, o it. Kwa kumbe unaona kabisa hapa kwenye upande wa Kituruki maana yake unapozungumzia o unamaanisha mwanamke au mwanaume, lakini yeye, na unaweza pia kumaanisha it, yani kitu. Kwa hiyo kumbe Kituruki hata kitu tukiwa tunakizungumzia kitu tunatumia o. Sawa? Tumeona, tumeelewana vizuri? Kitu hiki kizuri kwa Kituruki utasema o zaman güzel. O ndio unaongelea hicho kitu. Sawa eh? Zaman inawekwa pale kama kivumishi. Kwa o zaman güzel, yani kitu hicho kizuri. Kitu gani? Haujadefine kuwa hicho ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo kile kitendo ambacho hujadefine hicho kitu, o zaman güzel, o zaman güzel, hicho kitu ni kizuri, kitu gani hujadefine. Ndivyo hivyo hivyo tunatumia o kumzungumzia mtu ambaye hatujamdefine kama ni she o he, yani ni mwanamke au mwanaume. Kwa mfano nitasema o güzel, yeye ni mzuri. Sasa yeye ni mzuri nani? Mtoto nani? Mwanaume nani? Mwanamke hajajulikana. Kwa hiyo ni o güzel, tayari ushasema yeye mzuri au yule mzuri, o güzel, lakini hatujajua ni mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo definition tukitaka kuiweka kwa kuweka uwazi kuwa anayezungumziwa ni mwanamke au mwanaume, kwa Kituruki huwa tunatumia either jina. Kwa hiyo kama nataka kuzungumza yule ni mzuri, kama ni Juma nitasema Juma çok güzel. Sawa eh? Kuwa Juma ni mzuri sana. Aisha çok güzel. Aisha ni mzuri. Sawa eh? Kwa hiyo Aisha ndio imetambulisha kwa kumbe ni mwanamke bwana anazungumziwa. Lakini kama nikiweka o, manake hatajulikana kama ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hiyo kama itakuwa kwenye kitabu, aidha picha ndio itakufafanua wewe anayezungumziwa mwanamke au mwanaume. Na kama tunaongea kwa kuonyesha ishareti, yani ishara, Manake ndio ishara utakaoonyeshewa kama kwa kidole ukiangalia ukigundua huyu mwanamke au mwanaume ndio jibu utakuwa umepata. Tumeelewana sasa? Hapa ndio upande wa viwakilishi vya kwanza. Sasa baada ya noun kuna kitu kinaitwa pronoun, kwa Kiingereza pronoun, sawa eh? Ambapo Kituruki sasa nazo zinaitwa shahis, sawa eh? Shahis au zamirere. Hizi na hizo tunazoenda hapo Waturuki zote wame